Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri ambao tumecheza hii leo, lakini tuna masikitiko makubwa kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Si aina ya matokeo ambayo tulitaraji kuyapata na si aina ya matokeo ambayo tunataka kuyapata hasa kipindi hiki. Moja kati ya kampeni yetu ni kuhakikisha kwamba hatupotezi alama hata moja katika michezo yetu ya ligi kuu ya NBC. Bahati mbaya zaidi tumepoteza alama mbili na hivyo kujiweka katika wakati mgumu kwenye mbio zetu za kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Yote kwa yote, mechi ilikuwa nzuri na tulifahamu mechi ingekuwa nzuri na ingekuwa ngumu kutokana na ubora wa mpinzani wetu, na imekuwa ni mechi ya kupishana. Kuna wakati Azam wanakuwa bora, kuna wakati Simba wanakuwa bora, lakini dakika za mwisho Azam wakawa bora na akaweza kusawazisha na ngoma ikaisha 2-2. Sisi kwetu Simba Sports Club ni matokeo mabaya mabaya mno, kwa sababu mechi hii ilikuwa ni mechi ambayo tumeirenki katika mechi ambazo zinakwenda kutusafishia njia za kuchukua ubingwa msimu huu, lakini kwa bahati mbaya imekuwa ndivyo sivyo. Tumeambulia alama moja ambayo ni alama isiyokuwa na thamani sana kwa upande wetu. Tumeshapoteza, hatuna budi kulipokea hilo, na cha mbele yetu hivi sasa ni kuangalia bado nafasi ya kupigania malengo yetu yapo wazi. Tumesaliwa na mechi 10. Wanasimba hatupaswi kukata tamaa wala hatupaswi kuingia kwenye lindi la kulaumiana kwa nini tumepoteza hii leo. Lazima kila mwanasimba atambue ya kwamba tumecheza na timu bora, na mwanzoni nilieleza ya kwamba Azam na wenyewe hawako tayari kupoteza dhidi ya Simba na wanaenjoy ama wanapata raha kupata matokeo yoyote yale mazuri mbele ya Simba. Kwa hiyo hawakuja kinyonge, wamepambana, wamepata sare. Kwao ni furaha kubwa kwa sababu wametimiza malengo ya kumtibulia Simba, lakini kwa Simba ni majonzi makubwa kwa sababu alama ambazo tumezipata hazitusaidii pakubwa kwenye malengo yetu. Lakini tunafanyaje sasa baada ya leo? Baada ya leo ni tunanyanyuka wana Simba na kupanga mkakati mwingine madhubuti katika mechi zijazo. Mechi zinazokuja ni mechi 10 zimesalia, hapo nazungumzia pointi 30. Twende tukapambane wana Simba, tuchukue alama hizo 10 ili tujiwekee ama tuishi kwenye malengo ambayo tumejiwekea msimu huu. Bado haijaisha. Tunakwenda kujipanga na kupigania pointi hizo 30. Ukiangalia kwa msimamo hivi sasa, maana yake mechi yetu ya tarehe 8 ni lazima tushinde ili tuweze kurejea kileleni. Kwa hiyo tuna kila sababu wana Simba, badala ya kukaa kichwa chini kwa sare tulioipata leo, tunyanyuke, twende tukapiganie alama 30 ambazo ziko mbele yetu. Tukipata ushindi tarehe 8, maana yake ni kwamba tunarejea kwenye comfort zone, tunarejea kwenye kiti chetu cha kilele cha ligi kuu ya NBC, na baada hapo tunaanza kufukuzia malengo yetu. Kwa muda uliopo hatuna muda kabisa wa kuendelea kulaumiana wala kuangalia kitu gani kimetokea. Muda uliopo ni muda wa kuendelea na mapambano. Mambo yote ya kiufundi yanabaki nayo Mwalimu Fadlu. Yeye ndo anaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kueleza kwa nini alichelewa ama kwa nini hakufanya mabadiliko kwa haraka. Yeye ndo anajua kinaga ubaga alikuwa anatafuta kitu gani katika mchezo wa leo. Mimi ninachoweza kusema tu kwamba vijana wetu wamecheza kwa ubora wao, lakini Azam na wenyewe walikuwa bora, hasa katika dakika za mwisho wameweza kutuadhibu. Ngoma imeisha 2-2. Mpira una uncertainty nyingi. Angeweza kufanya sabu na bado tukasema aliwahi kufanya sabu, yule alikuwa bado ana uwezo wa kucheza. Amechelewa kufanya sabu, ndio tunaweza kuangalia kwamba amechelewa kufanya sabu. Kwa yote ni mipango ya mwalimu ndiyo ambayo inaamua mechi iweje. Sisi kwetu wana Simba ni kupokea matokeo tuliyoyapata, hata kama yanaumiza kiasi gani, lakini Tunayapokea na tunaendelea na mechi zijazo. Mwalimu huyu huyu sabu hizo hizo ambazo amekuwa akifanya aidha kwa kuwahi ama kwa kuchelewa katika mechi nyingine ndizo ambazo zimekuwa zikitupa ushindi. Kwa hiyo hii leo game plan yake pengine haikuenda sawa sawa, na kumbuka Che Malone aliumia mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ukifanya sabu kama hili lazima mwalimu uweze kureserve sabu nyingine unakuja kufanya kwa namna gani.